Asante sana. Mimi ndio Godfrey Osotsi, senator wa Vihiga na pia deputy party leader wa ODM. Mnajua tuna madeputy watatu, Mheshimiwa Simba Arati na Mheshimiwa Abdulswamad. Wale wameenda kwa Kasongo, lakini yule ambaye amebaki na wananchi na wanachama wa ODM ni Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Na mimi nataka kusema hapa kwamba kama iko ODM ile ya ukweli ni hii ODM naona hapa. Ile ingine ile imeshachukuliwa na Ruto. Na jana nilisikia wakiongea kule Mombasa, wakasema ati hao viongozi hawa ndio wanataka kufuruga ODM. Kweli shetani ni mbaya. Shetani ukisema yeye ndio mwenye makosa, anarudi anaweka kidole kwako, anasema wewe ndio makosa. Ninataka kusema kitu hapa mbele ya madhabahu na mbele ya Wakenya kwamba sisi tumejaribu sana kuweka ODM pamoja. Wakati waliitisha ile mkutano ya kwanza Central Committee kule Kilifi, mimi nilikuwa kule Afrika Kusini, nikawapigia simu nikawaambia haraka ni ya nini, ngojeni kwanza. Wakaniambia kwamba wameandaa mkutano, wakutane na Sifuna wajaribu kujadili mambo ya chama. Mheshimiwa Sifuna alienda kwa boma ya Bosire hiyo Jumapili, ndio Jumatatu wafanye mkutano ya Kilifi, na akakaa pale na bwana Bosire, wakangojea Mheshimiwa Oburu, wakangojea Junet Mohamed mpaka ikafika usiku, wale jamaa hawakuja. Baadaye tukagundua kwamba Mheshimiwa Ruto wakati alisikia kwamba viongozi wa ODM wanataka kukutana kusuluhisha shida ambayo iko, aliwapigia simu akawaambia msiende huko. Juzi kabla wafanye ile mkutano yao ya Wednesday ile ambayo walitoa Sifuna, Mheshimiwa Oburu aliniita akasema anataka kukutana na mimi, na mimi nikasema sitakuja kwa hiyo mkutano bila Sifuna. Akasema ndio tukutane. Yeye akaja pale na Junet Mohamed, na tulikuwa kwa boma ya Bosire tena. Bosire akakuja na Amos Wako. Tukakubaliana kwa hiyo mkutano kwamba tunataka tutembee pamoja kama chama, na tukakubaliana kamati ya wazee ikiongozwa na mzee former Attorney General Emeritus Amos Wako aongoze hiyo kikundi ya wazee, na tukasema kwamba ile mkutano ya Mombasa ya NEC iahirishwe mpaka viongozi waongee. Jamaa walitoka tu hapo hiyo usiku wakaenda kwa Kasongo. Sisi kama bado tunangojea Mheshimiwa Oburu atuambie mkutano ya Mombasa imeenda namna gani, tunaona wako tayari Mombasa, ati wanasema wametoa Sifuna. Mimi nataka kusema shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Hakuna mahali Sifuna anaenda. Sifuna is going nowhere. Hata Mama Aida amesema Sifuna is going nowhere. Na mimi bado ni deputy party leader. Sijui kwa nini walikataa kunitoa mimi. Lakini nataka kuambia mimi ni mbaya sana kuliko huyu Sifuna. Na sisi tutasimama nyuma ya Sifuna, tutasimama nyuma ya chama, na hao ndio watatoka ndani ya ODM. Sisi tuko ndani, ndani, ndani. Na kanisa mtuombee, tutasimama imara. Jana nikitoka kule Vihiga nilipanda ndege. Wakenya wamenifurahisha sana kwa sababu nilikuwa mtu wa mwisho na huyu kijana kuingia ndani ya ndege. Sasa kuingia ndani ya ndege, abiria wote ambao walikuwa ndani ya ndege kuona sura yangu wanaanza kuimba one term, one term, si mseme one term. Sasa sisi tunasema hivi, tunasikia kwamba wamepanga kufuruga mikutano yetu. Hata leo asubuhi Tunasikia walienda pale, huyu ambaye anaitwa State House Controller ametuma vijana pale na polisi, wameenda wakavunja mitambo yetu, speakers, dais yetu, ati wanasema tusifanye mkutano. Mimi nataka kuambia in the next few minutes tutakuwa pale Kitengela, kwa sababu walifanya hivyo kule Busia, wananchi wakakataa, wakasema mkutano bado itaendelea. Kwa hivyo leo, wapende wasipende, tunafanya mkutano pale Kitengela. Na Jumamosi ijayo mujiandae, mother of all rallies pale Kakamega town. Watu wamewangoja sana. Wacha niwachie hapo. Sasa nataka kuambia hadithi kidogo kwamba 36 years ago we had the same scenario. Moi alikuwa amekalia watu sana. In 1990 Jaramogi aliungana na grupu ya vijana Young Turks, na wakasema lazima tuwe na mfumo wa vyama vingi. Tulipata vyama mingi ama hatukupata? Na mmoja wa wale ambao vijana walikuweko alikuwa ni Governor James. Sasa saa hizi James Orengo yeye ni mzee, anaongoza vijana ambao wanataka kukomboa Kenya. Mheshimiwa James Orengo, Governor Siaya, karibu sana. Asanteni sana.
Mimi nitasema machache sana kwa kanisa na viongozi ambao wamefika hapa. Nataka niseme machache sana. Jambo langu la kwanza ni ile neno tumepata kwa pastor wetu. The most iconic passage in the Bible, or one of the most iconic passages in the Bible, is Psalm 23. That passage, if you're a good politician, read it and read it again. And I can assure you, that passage says that we are led through the path of righteousness. The path of righteousness. Righteousness and evil cannot move together. Can righteousness and evil move together? No way. So me, I want to encourage you. I want to encourage you ya kwamba hii msafara si ya 2027. Hii msafara ni ya sasa. Na kama si sasa ni sasa hivi. Lazima tukomboe nchi yetu. Na mimi naweza kukueleza ya kwamba wale wazee walikuwa pale mbeleni, walikuwa na maono, ndio ikalete mabadiliko na mageuzi katika Kenya. Nyinyi pia mna maono mazuri, na najua tutaleta mageuzi na mabadiliko katika Kenya. Na mimi nataka nieleze vijana ambao wako hapa, wakina Sifuna, wakina Babu, if you want to live for a long time, stand for the truth. You can see I am growing younger every day because of standing for the truth. In the Bible, we read from the story of Herod that despots fear newborns, even newborns. There was a despot called Herod. Like, alikuwa anafikiria kwamba kuna vijana atazaliwa ataleta mageuzi. And he brutally murdered young or children, in order to stop change. Na mimi nasema ya kwamba hata auwe watu wangapi, hata wapeleke watu jela wangapi, sisi tutakomboa nchi hii inaitwa Kenya. Wangapi wamekubali tutakomboa Kenya? Na sisi ndio Sifuna, na sisi ndio Babu Owino, na sisi ndio Sosi. Yeah?
Na tukitoka hapa tutaenda Kakamega, Kenya nzima. We have instilled fear in the dictator, and when the dictator is fearful, then the people will win. Asanteni sana.
Thank you, Mheshimiwa. Thank you. Yeah.
Tarehe 16, 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Sisi vile tumehubiriwa hapa leo tunapitia mengi, lakini nataka nikuhakikishie Reverend kwamba yale mahubiri ambayo umetupa hapa imetuongezea nguvu ya kwamba hata iwapo tutaandamwa, hata iwapo tutachorewa, hata iwapo tutapangiwa, Bwana ndiye mchungaji wetu na hatutaogopa kitu chochote. Tutaendelea kuongea ukweli ili tuweze kulinda wananchi wetu kutokana na dhulma ya Kasongo, kutokana na ufisadi ambao umekithiri Kenya hii, kutokana na mauaji, kutokana na abductions za vile vijana wetu kama hawa kina Bob Njagi. Wamepitia mengi sana hawa vijana, na ni jukumu letu. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia ukiwa kiongozi huwezi kujiongoza wewe mwenyewe, lazima uongoze watu. Unapochukua hata hatua moja, geuka nyuma uone kama bado wananchi wako na wewe, na sisi tutashikilia hapo. Nataka niwashukuru Wakenya wote kwa sababu mmejigeuza nyinyi ndio mimi, munanipa comfort ya kwamba hata wakimaliza Sifuna huyu, Sifuna wengi zaidi ya milioni 15 wengine wataendelea na hii shughuli ya kulinda wananchi. Sasa mimi nimefurahi kuja hapa Kisaju. Nataka niwape story fupi sana kuonyesha jinsi ambavyo uchumi ya nchi imekuwa mbaya. Mimi nikianza kazi ya uwakili, hizi maplot za Kisaju hapa watu walikuwa wanaweza kuja kununua, ndio ilikuwa inatupea kazi ya uwakili. Saa hii ukiwa wakili mdogo unajaribu kufungua ofisi, zile pesa ambazo machama ya kina mama walikuanga nayo kukuja kununua maploti hapa, siku hizi hakuna. Hakuna mtu ana uwezo wa kufanya yale mambo ambayo tulikuwa tunafanya. So unakuta mawakili ambao ni wachanga sana wanakuta hawawezi kujisaidia, uchumi umesimama, watoto wetu hawako shule, mambo inaenda vibaya kila mahali, hata katika sekta ya afya. Lakini wanasema tunyamaze, ama tukiongea watutoe katika nyadhifa zetu. Mimi nataka niwahakikishie wananchi, kuna sababu ambayo tumesema tulinde wananchi. Niwaambie hiyo sababu. Hivi vyeo yote inapeanwa na wananchi. Mimi nitawalinda leo, mtanilinda kesho, si ndio? Hiyo ndio inatakikana. Nataka nikamilishe kwa kuwatambua maseneta ambao wako hapa. Nataka nimjulishe seneta wa kutoka Kisii ambaye ni Mheshimiwa Richard Onyonka, yuko na sisi hapa. Tafadhali Mheshimiwa Onyonka, kwa sababu wenzetu wa bunge la kitaifa walisalimia, we salimia pia kwa dakika moja tu tafadhali, lakini mengi tutazungumza pale kwenye kiwanja. Asante sana.
SG wangu, nyinyi wote hamjambo. Mzee mhubiri, ningependa kusema asante kwa maombi mazito ambayo umetupatia. Nitasema hivi, mimi ni mtu wakati huu ambaye ana furaha chungu mzima. Sababu ni gani? Mimi tulianzisha ODM na mzee Raila. Mzee amefariki, watu wakadhani kila mtu amebaki nini, upweke. Juzi nilikuwa nauliza ni sababu gani mtu anaweza kuamka akiona mzee amefariki, wale ma uncles na cousins wanaanza kuuza shamba ya mzee, alafu wanaanza kufukuza watoto kutoka kwa shamba. Honorable Sifuna, shikilia hiyo title deed. Honorable James Orengo, anytime boss, thank you for giving it all you can. Osotsi, all of you, Babu, excellent. I have no words, I have nothing to say.
Thank you. Alafu kabla nimuite Mheshimiwa Osotsi, kuna wale ambao wamezoea siasa za fujo. Unajua Reverend, saa ile mtu umemlemea kila kitu, umemlemea akili, umemlemea maadili, hawezi tuma mtu wa kudebate, wanaamua sasa ni fujo tu. Hiyo ndio imebaki, wanasema sasa ni fujo tu. Wanasema mahali tutaenda watakuwa wanaingililia mikutano yetu. Mimi nataka kuomba wananchi wote wa Kitengela, siri ni numbers, vile hawa vijana wa Gen Z walituonyesha. Hata Busia walikuwa watufungie, lakini mheshimiwa huyu Wafunyula Oundo na vijana wetu ambao walikuweka pale usalama walihakikisha huo mkutano utafanyika. Sisi si waoga.
Lakini hatutaki watu kujaribu kuvuruga mikutano. Sisi huwa hatuendi mikutano yao, hatuendi kuvuruga mikutano yao, lakini ni kwa nini wanajaribu kuvuruga mikutano yetu? Nataka wananchi mujitokeze, tulindane, munilinde niwalinde, sawa sawa. Kwa hayo mengi, nataka nimkaribishe Deputy Party Leader ule wa Raila mwenye anafuata mambo ambayo Raila anasema, Mheshimiwa Godfrey Osotsi ambaye ni seneta wa kaunti ya Vihiga. Karibu sana mheshimiwa.
Kanisa langu la ACK, God is good and all the time. Asante sana. Asante sana. Mimi ndio Godfrey Osotsi, senator wa Vihiga na pia deputy party leader wa ODM. Mnajua tuna madeputy watatu, Mheshimiwa Simba Arati na Mheshimiwa Abdulswamad. Wale wameenda kwa Kasongo, lakini yule ambaye amebaki na wananchi na wanachama wa ODM ni Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Na mimi nataka kusema hapa kwamba kama iko ODM ile ya ukweli ni hii ODM naona hapa. Ile ingine ile imeshachukuliwa na Ruto. Na jana nilisikia wakiongea kule Mombasa, wakasema ati hao viongozi hawa ndio wanataka kufuruga ODM. Kweli shetani ni mbaya. Shetani ukisema yeye ndio mwenye makosa, anarudi anaweka kidole kwako, anasema wewe ndio makosa. Ninataka kusema kitu hapa mbele ya madhabahu na mbele ya Wakenya kwamba sisi tumejaribu sana kuweka ODM pamoja. Wakati waliitisha ile mkutano ya kwanza Central Committee kule Kilifi, mimi nilikuwa kule Afrika Kusini, nikawapigia simu nikawaambia haraka ni ya nini, ngojeni kwanza. Wakaniambia kwamba wameandaa mkutano, wakutane na Sifuna wajaribu kujadili mambo ya chama. Mheshimiwa Sifuna alienda kwa boma ya Bosire hiyo Jumapili, ndio Jumatatu wafanye mkutano ya Kilifi, na akakaa pale na bwana Bosire, wakangojea Mheshimiwa Oburu, wakangojea Junet Mohamed mpaka ikafika usiku, wale jamaa hawakuja. Baadaye tukagundua kwamba Mheshimiwa Ruto wakati alisikia kwamba viongozi wa ODM wanataka kukutana kusuluhisha shida ambayo iko, aliwapigia simu akawaambia msiende huko. Juzi kabla wafanye ile mkutano yao ya Wednesday ile ambayo walitoa Sifuna, Mheshimiwa Oburu aliniita akasema anataka kukutana na mimi, na mimi nikasema sitakuja kwa hiyo mkutano bila Sifuna. Akasema ndio tukutane. Yeye akaja pale na Junet Mohamed, na tulikuwa kwa boma ya Bosire tena. Bosire akakuja na Amos Wako. Tukakubaliana kwa hiyo mkutano kwamba tunataka tutembee pamoja kama chama, na tukakubaliana kamati ya wazee ikiongozwa na mzee former Attorney General Emeritus Amos Wako aongoze hiyo kikundi ya wazee, na tukasema kwamba ile mkutano ya Mombasa ya NEC iahirishwe mpaka viongozi waongee. Jamaa walitoka tu hapo hiyo usiku wakaenda kwa Kasongo. Sisi kama bado tunangojea Mheshimiwa Oburu atuambie mkutano ya Mombasa imeenda namna gani, tunaona wako tayari Mombasa, ati wanasema wametoa Sifuna. Mimi nataka kusema shetani ashi, shetani ashi. Hakuna mahali Sifuna anaenda. Sifuna is going nowhere. Hata Mama Aida amesema Sifuna is going nowhere. Na mimi bado ni deputy party leader. Sijui kwa nini walikataa kunitoa mimi. Lakini nataka kuambia mimi ni mbaya sana kuliko huyu Sifuna. Na sisi tutasimama nyuma ya Sifuna, tutasimama nyuma ya chama, na hao ndio watatoka ndani ya ODM. Sisi tuko ndani ndani ndani. Na kanisa mtuombee, tutasimama imara.
Jana nikitoka kule Vihiga nilipanda ndege. Wakenya wamenifurahisha sana kwa sababu nilikuwa mtu wa mwisho na huyu kijana kuingia ndani ya ndege. Sasa kuingia ndani ya ndege, abiria wote ambao walikuwa ndani ya ndege kuona sura yangu wanaanza kuimba one term, one term, si mseme one term. Sasa sisi tunasema hivi, tunasikia kwamba wamepanga kufuruga mikutano yetu. Hata leo asubuhi tunasikia walienda pale, huyu ambaye anaitwa State House Controller ametuma vijana pale na polisi, wameenda wakavunja mitambo yetu, speakers, dais yetu, ati wanasema tusifanye mkutano. Mimi nataka kuambia in the next few minutes tutakuwa pale Kitengela, kwa sababu walifanya hivyo kule Busia, wananchi wakakataa, wakasema mkutano bado itaendelea. Kwa hivyo leo, wapende wasipende, tunafanya mkutano pale Kitengela, na Jumamosi ijayo mujiandae, mother of all rallies pale Kakamega town. Watu wamewangoja sana. Wacha niwachie hapo sasa. Nataka kuambia hadithi kidogo kwamba 36 years ago we had the same scenario. Moi alikuwa amekalia watu sana. In 1990 Jaramogi aliungana na grupu ya vijana Young Turks, na wakasema lazima tuwe na mfumo wa vyama vingi. Tulipata vyama mingi ama hatukupata? Na mmoja wa wale ambao vijana walikuweko alikuwa ni Governor James. Sasa saa hizi James Orengo yeye ni mzee, anaongoza vijana ambao wanataka kukomboa Kenya. Mheshimiwa James Orengo, Governor Siaya, karibu sana. Asanteni sana.
Mimi nitasema machache sana kwa kanisa na viongozi ambao wamefika hapa. Nataka niseme machache sana. Jambo langu la kwanza ni ile neno tumepata kwa pastor wetu. The most iconic passage in the Bible, or one of the most iconic passages in the Bible, is Psalm 23. That passage, if you're a good politician, read it and read it again. And I can assure you, that passage says that we are led through the path of righteousness. The path of righteousness. Righteousness and evil cannot move together. Can righteousness and evil move together? No way. So me, I want to encourage you. I want to encourage you ya kwamba hii msafara si ya 2027, hii msafara ni ya sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Lazima tukomboe nchi yetu. Na mimi naweza kukueleza ya kwamba wale wazee walikuwa pale mbeleni, walikuwa na maono, ndio ikalete mabadiliko na mageuzi katika Kenya. Nyinyi pia mna maono mazuri, na najua tutaleta mageuzi na mabadiliko katika Kenya. Na mimi nataka nieleze vijana ambao wako hapa, wakina Sifuna, wakina Babu, if you want to live for a long time, stand for the truth. You can see I am growing younger every day because of standing for the truth. In the Bible, we read from the story of Herod that despots fear newborns, even newborns. There was a despot called Herod. Like, alikuwa anafikiria kwamba kuna vijana atazaliwa ataleta mageuzi.
And he brutally murdered young or children, in order to stop change. Na mimi nasema ya kwamba hata auwe watu wangapi, hata wapeleke watu jela wangapi, sisi tutakomboa nchi hii inaitwa Kenya. Wangapi wamekubali tutakomboa Kenya? Na sisi ndio Sifuna, na sisi ndio Babu Owino, na sisi ndio Sosi. Yeah? Na tukitoka hapa tutaenda Kakamega, Kenya nzima. Yeah? We have instilled fear in the dictator. And when the dictator is fearful, then the people will win. Asanteni sana.
Thank you. Thank you, Mheshimiwa. Thank you. Yeah.